Majina naitwa Florian Ferdinand Frederick, ni mwenyekiti wa bodaboda Green View Ghana, maeneo ya Kariakoo hapa. Kwa siku ya leo Alhamisi tumepata ugeni, tumekuja kutembelewa na watu wa TK Master, TK Foundation, wa watu wanaohusika na kuzungumzia swala la barabara. Wazungumzia swala la barabara yetu iliyokatika, lakini hapo hapo tumefanya nao vikao. Sisi kama madereva pikipiki wa Green View Ghana, tukawaelezea changamoto yetu ya barabara yetu ya Kariakoo Green View Ghana. Baada ya kuwaelezea changamoto yetu ya barabara yetu ya Green View Ghana, TK Foundation wakishirikiana na wenyekiti wao, wakishirikiana na uongozi wao, wakishirikiana na serikali ya mbunge Angeline Mabula, akamwagiza mwakilishi wake, tukafanya nao vikao, wakatueleza kiundani ambavyo jinsi watakavyoweza kutusaidia kuhusiana na barabara yetu iliyokatika na iliyokatwa na mvua. TK kwa umoja wametueleza watatusaidia vifusi visopungua 20 kumwaga barabara ya Green View Ghana. Vifusi hivyo ambayo ni aina ya moramu vitakuja vinamwagwa Green View Ghana. Tutashirikiana na wanaumoja waendesha pikipiki wa Green View Ghana, bodaboda manake, na wananchi walioko karibu na mazingira ya Green View Ghana kusambaza hivyo vifusi. Tutashirikiana na TK kusambaza vifusi vyetu ili tuweze kuboresha barabara yetu tunaitumia kwa muda huu mfupi ambao serikali itakuwa inatuangalia kwa jicho la huruma pili kuja kutuweza kutengeneza barabara yetu kwa kiwango cha mawe au cha lami. Hivyo basi, huko mbunge, wawakilishi wote, serikali kwa ujumla, tulikuwa tunafikisha kilio chetu sisi cha bodaboda Green View Ghana. Kuna vipande vingi ukipanda huku juu ambavyo ni vibovu, lakini TK wamekuja wakatembelea ili eneo hili wakabaini haka kidogo kidogo walichonacho, tumeweza kushirikiana nao. Hivyo Jumamosi tutakuwa nao hapa tukishughulika nao kujaza hii barabara moramu, kuweka kwenye mifuko michanga. Kwa maana hiyo nashukuru sana serikali, nashukuru sana mbunge wa wilaya Ilemela kwa ujumla, tukishirikiana na viongozi wa TK na bodaboda wenzangu kwa ujumla, tunaweza kusema tunashukuruni sana sana.
Naitwa Sadala Ali, mimi ni mwenyekiti msaidizi wa mabodaboda hapa mtaa wa Green View, mtaa wetu wa Green View Ghana Kariakoo. Madereva bodaboda pia na viongozi wetu wamekuja hapa katika kikao chetu cha hapo nani hapo Green View Klanyas Bar. Tumekuja kujadili swala la kuzungumzia husika wa barabara hii ya Green View ilivyo mbovu. Umeona, tumekuja hapa viongozi wetu pia wamekuja kuja kujadili swala hili la barabara. Viongozi wetu pia wamekuja na swala la kuweza kuzungumzia barabara, swala na hao viongozi wanaitwa TK, kwa jinsi walivyojitambulisha wao wanaitwa TK kama TK Movement. Naona ni viongozi ambao wamekuja ili tuweze kujadiliana nao kuhusiana na swala la barabara hii jinsi ilivyokuwa mbovu, ili tuweze kushikamana nao na pia sisi tuweze kuunganisha nguvu pamoja nao ili tuweze kujua barabara yetu itaanzia wapi itamalizikia wapi. Na pia wameunganisha nguvu katika mahusiano kati ya sisi na wao, sisi madereva bodaboda, umeona, na wao pia wameweza kutupa ahadi kwamba barabara hii watailetea kifusi ambacho tutaweza kushirikiana nao wao pamoja na sisi pia madereva bodaboda wa barabara hii ya Green View Ghana Kariakoo. Umeona? Katika hivyo hivyo pia wameweza kutuunganisha pia na viongozi wakubwa kama mbunge na Angelina huko Mabula, umeona, ili tuweze kuweza kupata uhakika kwamba ni kweli barabara inaweza ikaweza kutengenezwa na viongozi tofauti tofauti wameweza kutuunganisha katika njia ya mtandao, tumeweza kuzungumza nao pia, wametuunganisha nguvu pia kuweza kuwasikiliza wao jinsi walivyotueleza na mawazo yao pia tumeweza kuyasikiliza, tumeyaunga mkono kwamba mawazo yao pia ni mazuri, tumeweza kuyaelewa, wametuweka katika mstari ambao kwamba tutaanzia wapi tutamalizikia wapi.
Kwa majina yangu naitwa Veronica John Solo, ni mjumbe kamati ya uratibu TK mkoa wa Mwanza. TK Movement ni vuguvugu linaloendeshwa katika mtandao huu wa TK kwa ajili ya kujitolea kwa vijana lakini katika makundi mbalimbali na makundi mengine maalum. TK lengo letu ni kwa ajili ya kuibua fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza ndani ya jamii zetu ambazo kwamba tunaziishi. Lakini pia tumewiwa kuja hapa katika eneo hili kwa sababu tumeona kuna changamoto hii ambayo inajionyesha hapa. Kuna changamoto ya barabara, lakini tumeamua sasa kuja kuungana na watu wanaotumia hii barabara ikiwepo pamoja na bodaboda, umoja wa bodaboda ambao tumeamua sasa kuja na lengo la kuweza kuweka suluhisho hapa. TK Movement ipo kwa ajili ya kuibua fursa. Fursa ni pamoja na hii barabara ambayo sasa inawezesha bodaboda kwa ajili ya kufanya safari zao kwa ajili ya kubeba abiria na kuwapeleka mahali popote pale. Sasa wanahangaika na namna ya kupita na kuweza kufika sehemu wanazoelekea, na pia kunakuwa na changamoto ya uharibifu wa vyombo vyao vya usafiri. Sasa TK kama TK, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuibua fursa mbalimbali ambazo zinatakiwa sasa zitumike na vijana, lakini pamoja na watu mbalimbali, makundi ya watu ambao yako ndani ya jamii zetu. Tumeona sasa kwamba tunaweza kuungana nao na kuitumia fursa hii kama kuibadilisha barabara hii ili iweze hawa vijana sasa wanaotumia barabara hii pamoja na wajasiriamali waweze kutumia kwa usahihi zaidi na vyombo vyao visiweze kuharibika tena, kwa sababu tutaweza kumwaga kifusi hapa na kuweza kushirikiana nao namna ya kusambaza ili kutatua tatizo linaloendelea hapa. Kama tunavyoona kumekuwa na uharibifu zaidi kwa mvua zilizokuwa zikiendelea. Kwa kuwa sisi TK tuko kwa ajili ya kusimamia walau kusikiliza kero za vijana mbalimbali, lakini za watumiaji wa maeneo yoyote. Sasa sisi kazi yetu ni kufikisha sauti, maanake TK ni sauti ya watu mbalimbali ambao wanatumia barabara hii ili iweze kufikika sehemu ambao wanafanya au wanahitaji msaada na kuweza kuletewa suluhisho. Kama hivi tunavyoona sasa katika barabara hii tunakwenda kuleta suluhisho, wanamwaga moram na tutasambaza moramu hii katika siku ya Jumamosi, na watu wote sasa watakuwa na amani katika matumizi ya barabara hii. Asante.
Naitwa Hussein Bechard Mosha. Mimi ni mjumbe wa mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza, nikitoka katika kundi la wasafishaji. Mimi ni katibu wa umoja wa madereva basi mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, lakini pia ni katibu mwenezi itikadi ushirika wa wamiliki wa daladala mkoa wa Mwanza, ambao taasisi inaitwa MTA. Leo hii tupo katika barabara hii ya Green View, kiangaa kutokea Green View kwenda juu. Sisi kama TK Movement ambayo ni sauti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwakilisha makundi tofauti tofauti, lengo ni kuibua fursa kwa vijana. Leo hii tumekuja kutembelea barabara hii ya Green View. Tulikuwa na kikao na bodaboda eneo hili, bodaboda chini na juu. Kwa ajili ya nini? Sisi kama vijana ni kuibua fursa ya vijana, kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira sahihi. Sisi kama TK Movement tumekutana na vijana bodaboda tukazungumza kwa maana ya barabara hii kipande hichi. Tunajua serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana mpango mkakati mkubwa sana wa kuboresha barabara hii. Lakini kwa kipindi hichi sisi kama vijana tumeshirikiana na ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula, mbunge wetu wa jimbo la Ilemela, tukamuomba sisi kama vijana, kama sauti ya vijana, kama makundi tofauti tofauti, kuweza kuwasaidia vijana wenzetu ambao ni bodaboda na wananchi wanaopita katika maeneo haya na machinga wanafanya biashara katika maeneo haya. Basi tumewasilisha hoja yetu mezani. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula kwa kuweza kutupatia vifusi 20. Vifusi hivi tutavimwaga katika eneo hili la barabara kutokea chini mpaka juu, lakini tutavimwaga katika sehemu gani? Katika zile sehemu korofi. Na sisi kwa kushirikiana na wananchi na watu wa bodaboda, sisi kama TK Movement ambao ni taifa letu, kesho yetu, mama yetu, taifa letu, tutashirikiana kwa pamoja kwa nguvu zetu kuhakikisha kabisa tunasambaza vifusi hivi ili angalau at least sisi tunaotoa huduma katika eneo hili tuweze kutengeneza huduma hii iwe sehemu salama. Lakini pia sisi kama wasafirishaji tunapata changamoto, inaweza ikatokea msiba huku juu. Sisi kama watu wa daladala, basi hata kupandisha daladala hapa inakuwa changamoto. Kwa hiyo tukishiriki ushiriki wetu sisi tunaamini kabisa itasaidia kwa asilimia kubwa.